Na Maendeleo Chadema chini ya umoja wa vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, Edward Lowassa amesema endapo atapewa ridhaa ya kuongoza Tanzania atahakikisha anapitia upya katiba iliyopendekezwa ili Tanzania iwe na serikali tatu zenye kutoa fursa sawa katika muungano. Amesema hatua hiyo itasaidia kuleta maendeleo ya haraka ya nchi na kuwezesha wananchi kiuchumi. Taarifa zaidi na Kulthum Ali kutoka Zanzibar.
Akihutubia umati wa watu ulioweza kufurika hapa katika uwanja huu wa Mnazi Mmoja mjini Unguja, mgombea wa urais kwa tiketi ya Chadema Mheshimiwa Edward Lowassa amesema matarajio yake makubwa ni kuleta mabadiliko ya kweli kwa Watanzania, ikiwa ni pamoja na kuangalia upya katiba iliyopendekezwa.
Nataka kuhakikishia nitasimamia katiba ya serikali tatu itakayozingatia haki za muungano na na mshangaa kwamba Jaji Warioba ameanza kuyumba, lakini tutaendelea na msimamo ule wa serikali tatu.
Katika mipango yake pia amepanga kuboresha sekta ya afya katika ngazi za wilaya ili kuhakikisha wananchi hawapati shida.
Na kusudia kuimarisha vituo vya afya kwa ajili ya kina mama viwe vizuri na vya kisasa. Kila wilaya nakusudia ianzishe wilaya yake, hospitali yake ya wilaya yenye vifaa vyote vya msingi, x-ray, ultrasound na kadhalika.
Kuhusu suala la amani na utulivu pia alikatiliwa mkazo na mgombea huyu wa Chadema, ambapo kauli yake pia ikaungwa mkono na mgombea wa urais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad.
Na niwaambie, hakuna nguvu ya kumpiga mtu atakayebadilisha msimamo wake. Msimamo wa wananchi hawa haubadiliki juu ya mabadiliko. Wewe utabadilika? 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 Na mimi nawaambia wavute subira, tarehe 25 sio mbali, tunachukua njia asubuhi saa 4.
Sisi tunakanusha CUF haina sababu ya kufanya fujo, kwa sababu CUF ina hakika inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaichukua nchi.
Katika mkutano huo uliweza kuhudhuriwa na wagombea wengine wa ubunge na uwakilishi kutoka umoja huo wa Ukawa, hali kadhalika na viongozi wao. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.